Mwanzo 3:9-10 inasema nini?
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kitabu cha Mwanzo mlango ni wa 3 mstari ni wa 9 na wa 10.
Inasema nini?
Mstari wa 9 asema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia,
Akamwita Adamu akamwambia,
uko wapi?
uko wapi?
Mstari wa 10 akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akasema Amen.
Mstari wa 11 akasema
Achia tu pale. Achia tu pale, usiende mbali. Tunaenda ku Yona sura 1 na mstari wa 6. Inasema nini? Yona 1:6 mpaka unafika ku 10.
nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kitabu cha Yona mlango ni wa kwanza mstari ni wa 6. Mstari wa 6 asema, basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi?
Wewe unaolala usingizi. Unasikia jinsi walimuuliza? Hii ni habari za Yona. Aha.
Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atakukumbuka tusipotee.
Amka. Aha. Amen. Sema amen. Achia tu pale. Sikia nikwambie, nataka kuambia mambo matatu ambayo Adamu amepotea. Amepotea katika macho ya Bwana. Adamu ni Mungu, Mungu amemchagua kwa purpose. Ndio kiumbe cha kwanza kenye Mungu amechagua. Tuko pamoja? Akamuumba. Tuko pamoja? Na akatengeneza nani? Mtu anaitwa nani? Hawa. Tuko pamoja? Sasa Adamu Mungu akampatia responsibility yote. Akamwambia wewe uangalie hivi vitu vyote. Akatawala kila kitu chochote, akatawala minyama, akapatia yeye, akampatia responsibility ya kuchunga nini? Bustani ya Edeni. Tuko pamoja? Ni kama vile Mungu amekuchagua, si kwa bure Mungu amekuchagua, amekutia katika dunia hii. Lazima ujue kwa nini uko kwa hii dunia, itakusaidia sana. Kama haujui kama uko kwa nini uko kwa hii dunia, utapoteza nini? Utapoteza nini? Munijibie tuko tunasema. Kama haujui kwa nini, ni kama vile mwanamke anaolewa na bwana, hajui kwa nini anaolewa na ule bwana. Anaingia tu mwa ile nyumba, atapoteza muda kwa sababu kila kitu chochote kina purpose. Lazima ujue kwa nini uko kwa hii kanisa, itakusaidia sana. Kama hujui kama kwa nini uko kwa hii kanisa, utakaa kujikuta uko unapoteza nini? Muda. Lazima ujue kwa nini uko kwa hii kanisa.
Amen.
Uliza mwenzako, unajua kwa nini uko kwa hii kanisa? Itakusaidia sana mu maisha yako.
Amen.
Sababu kama haujui kwa nini uko kwa hii kanisa, utajikuta uko unapoteza muda bure tu, unaingia ni ile wanaitaka kuingia na kutoka. Haujui kwa nini uko kwa hii kanisa. Ukiona watu wanacheza na unacheza, watu wanaimba na haujui kwa nini uko kwa hii kanisa, uko unapoteza muda. Sasa watu wengi wako mkanisa kwa sababu wanaona mtu mwingine yuko mwa ile kanisa. Fanya hivi, kichwa yako haiko sawa. Kama unapoteza wakati. Aseme juu mama kiongozi yuko mule na mimi nitaingia mwa ile kanisa. Au yaona wale watu? Na wako mwa hii kanisa. Na wako wananitazama. Anaingia kanisa juu dada yake iko mule, kaka yake iko mule, mama yake iko mule, dada watoto yao wako mule, wanaingia kama ile kanisa. Aseme watoto wangu wanaingia kama ile kanisa, na mimi nitaingia mwa ile kanisa, ndio naye anakuja. Anakuja juu wa nani? Watoto wake wako mwa hii kanisa. Hapana, mwambie mwenzako hapana. Ingia kanisani kwa purpose. Ikuwe Mungu amekuita mwa hii kanisa. Juu kama ukiingia humu juu watoto yako wako humu, juu nani badogo yako wako humu, ninakuambia utakimbia hapa pasipo kuona mbele na nyuma.
Amen.
Wakikusema tu wewe unakamata unaenda. Kwa sababu gani? Haujui kenye ulikia kufanya mwa hii kanisa.
Amen.
Sababu kama umeitwa na Mungu, hata watu watakusema namna gani utasimama imara. Kwa sababu unajua kwa nini uko mwa hii kanisa.
Amen. Amen.
Na ndio maana uko unakutana watu wengi wa mnyumba mingi, watu wengi wanaingia mwa nyumba, unakutana anasabia nyumba 10. Ametoka huko anazaa katoto, anaingia hapo anazaa katoto, anazaa katoto. Kwa sababu kila mtoto na baba yake. Kwa sababu gani? Hajui umuhimu kwa nini aliingia mwa ile nyumba.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Mimi sijui kama na wale watu wako hapa. Na huko nanitazama.
Kitu kitakufanya nini? Kitakutengeneza. Na ndio maana Biblia inasema hakuna, Paulo anasema kwa sababu anajua kama kwa nini ninamtumikia Mungu, hata kwa shida, kwa matatizo, waniseme wasiniseme, nitasimama imara. Sema amena. Sasa huyu Adamu alikuwa Mungu anampatia responsibility yote, anampatia kila kitu chochote, akapoteza vitu vitatu kwa sababu ya kukosa maarifa. Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Sikia nikwambie, Adamu alikuwa ni mtu ajui responsibility yake, akapoteza ile. Tuko pamoja? Lazima ujue responsibility yako ni namna gani itakusaidia, na ndio maana Mungu anakuja na kuya kukuuliza uko wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Akapoteza responsibility yake. Adamu kitu kingine kenye amepoteza, akapoteza vision yake. Alipoteza vision kwa sababu Mungu anampatia vision Adamu, anamwambia Adamu, wewe utatawala hiki kile. Imagine Mungu anampatia vision ya kutawala minyama, ya kutawala kila kitu chochote, anampatia kila kitu chochote. Alikuwa anaongea na minyama hivi ana kwa ana, hakuna kitu chochote. Mungu akamwambia nakupa kila kitu chochote, lakini Adamu kwa sababu ya ujinga, mwambie mwenzako ujinga. Nataka nikuambie 2026 Mungu anakuja kurestore maisha yako. Najua umepoteza mingi, vitu vingi kwa sababu ya ujinga, lakini 2026 Mungu anakuja kurestore, anakuja kurestore maisha yako. Hautakuwa jinsi ulikuwa 2025. Kuna mabadiliko katika maisha yako. Sema amena. Mungu anakuja kukupatia tu, kukurestore, kukupatia tena vision ya mpya. Ninakuambia hautakuwa kisi ulikuwa. Mungu anakuja kurudisha ile vision ambayo umepoteza 2025, anakuja kuirudisha. Sema amena. Mungu anakuja kukurudishia responsibility yako, lakini anakuuliza where are you? Uko wapi kusudi arudishe? Kwa sababu hatarudisha kama hakuoni. Sema amena. Jina la Bwana libarikiwe. Adamu akapoteza ingine kitu kinaitwa stability. Alipoteza stability kwa sababu Adamu alikuwa na stability. Mungu akamwambia kaa hapa kubustani ya Edeni ufanye nini? Utawale hivi vitu vyote. Lakini Adamu juu ya ujinga akapoteza stability. Hakuna kitu kibaya sana sa vile kupoteza stability. Kama nasema stability mnaelewa? Msimamo nafikiri. Watu wengi hawana msimamo. Ni wasimoni. Mwambie mwenzako ni wasimoni. Manake hewa ikienda huko anaenda. Akisikia huko na akisikia nabii anakuja huko. Kule kwa kanisa kwa kule wewe anaenda kwa kanisa. Bakimsema hapa wewe anaenda kwenda kwingine kanisa. Watu wengi wako vile, wako hapa na wako wananitazama. Hawana msimamo. Utamwona hivyo. Ukimsema tu naenda. Anaenda mwingine kanisa. Ni mtu mwenye hana msimamo. Ukiona Mkristo mwenye hana msimamo, wewe uende mlimani ufanye nini? Uombe, umwambie nini baba nini? Kikombe hiki kifanye nini? Kwa sababu Mkristo mwenye hana msimamo, utajaribu kumbembeleza. Iko na kuangalia tu, hakuna shida, mimi nitakuwa tu hapa. Hakuna shida. Umseme kidogo, mimi naenda. Sasa unakosa umfanye nini? Utakosa tulishapata Wakristo wa vile sana. Hawana msimamo, na wamoja wako hapa na wako wananitazama. Mwambie mwenzako kuwa na msimamo. Mtu wa Mungu anakuwa na msimamo. Wamseme, waache, yeye anabaki na msimamo. Sema amena. Anasema hapa hapa ndio kwenye Mungu amesema nitafanya nini? Nitabarikiwa. Na hata waniseme, waache, mimi nitasimama kwa hii kanisa. Maana shetani, nilikwambia shetani anapiganisha kusudi akutoe kumsimamo. Ile ndio purpose ya shetani. Purpose ya shetani, hapendi ubakie ubarikiwe, hapendi uendelee, kwa sababu anajua hapa ndio kwenye utabarikiwa, hapa ndio utaolewea. Lazima shetani atakupiganisha, Watakusema mpaka kumwisho wa kusema. Kusudi gani? Shetani anataka utoke. Ukishatoka unapoteza. Unapoteza. Sawa? Tuko hapo mnafuatana? Unapoteza kila kitu chochote. Kwa sababu gani? Ya ujinga wako mwenyewe. Kuwa na msimamo, maana watu wa msimamo wanakuwa na vision. Sema amena. Ukiona mtu mwenyewe hana msimamo, hana nini? Hana vision. Na ndio maana Adamu alikosa msimamo kwa sababu hakukuwa na vision. Mungu anamwambia msikule nini? Alishamwambia ile. Like akampatia agenda. Mwambie mwenzako agenda. Sema amen. Kama Mungu anakuita lazima akupatie agenda. Kwa sababu akikupa agenda itakusaidia kujua kwenye unatoka na kujua kwenye uko naenda. Tuko pamoja? Hata kama unaweza kujaribiwa namna gani, kama uko na agenda, hakuna kitu chochote kenye kitafanya nini kitafanyika. Alipatia nani? Alipatia Yusufu, akampatia agenda. Akamwambia wewe, akampatia vision ya agenda yake, akamwambia wewe nitakuinua na wewe utakuwa msaada kwa taifa lote. Na nilikwambia ndani ya vision muna utakimbia kanisa. Fanya vitu gani? Tukasema mweye mseme muache, sisi tutabaki kwa msimamo wetu. Sema amena. Na kwa ile kubaki kwa msimamo, kwa sababu sisi ukifuatana na maneno ya watu utapoteza msimamo. Lakini fatana na neno ya nini? Ndio agenda. Mwambie mwenzako una agenda gani na Mungu? Mwambie, muulize mwenzako una agenda gani wa 2026 na Mungu? Kwa sababu ile agenda itakupatia stability, itakupatia msimamo. Na ndio watu walitusema, watu tuko tunacheza tu na mke wangu. Tunajua kama tuko na agenda tu, Mungu ametupatia. Kama mtu yuko na agenda, ajali maneno ya watu. Kwa sababu anajua Mungu akisema na anasema anafanya nini? Mwambie mwenzako Mungu akisema na anafanya nini? Si useme basi Mungu akisema na anafanya nini? Kama mtu yuko na neno ya Mungu hajali, haujali maneno watu waseme wasiache, lakini yeye tu yuko anasema neno Mungu. Na sisi tukakuwa tuko tunacheza tu, tuko tunachunga muda wa Bwana. Mungu akasema acha niwaambie, nitawatoa. Nitawatoa muda ilipofika. Mwambie mwenzako muda ilipofika. Watu wakasikia tunaondoka. Wow. Na familia yangu wote Ubelgiji. Mwambie mwenzako Mungu ni mwema Bwana, Mungu ni mwema. Mimi nampenda Mungu sana. Mwambie mwenzako upenda Mungu sana Bwana. Mungu akishasema, na anasema kabisa. Mungu wetu haiko sawa vile mwanadamu. Mwanadamu ndiye akisema na kesho anabadilika. Lakini Mungu akishasema, oh, Mungu ni mwema sana. Wale wenyewe walitusema. Wale wenyewe walitusema. Wakaanza kututafuta kwa mazimu. Hello! Hello! Uko wapi? Mimi nakwambia watakutafuta, watakutafuta. Watakutafuta 2026. Watakutafuta. Acha wakuseme lakini watakutafuta. Sema amena. Acha wakudharau lakini watakuheshimu. Mungu akikukumbuka wale wenye walikudharau watakuheshimu. Ndio maana usijali maneno ya watu, jali maneno ya Mungu. Ile ndio agenda yako yenye utembelee 2026. Itakusaidia. Itakusaidia mama. Usijali maneno ya watu. Ninajua wako wanakusema sana. Mimi niko nazungumza na watu fulani hapa wenyewe wanasemewa sana. Wanakudharau. Huyu ni mtu gani uko unapoteza muda? Wanakuona huko tu, huko huko tu. Kama mtu hana kitu, hana maelekeo, anaonaka iko iko tu. Lakini hawajui agenda yako na Mungu. Sema amena. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Yesu. Yona alikuwa na agenda na Mungu. Mungu anamwambia we Yona, ninakupa agenda, usiende fasi gani? Uende wapi? Uende Ninawi. Hapana Tarshishi, nafikiri Ninawi. Akasema uende Ninawi. Yona kwa sababu ya ujinga, mwambie mwenzako ujinga. Ujinga.
Mimi nakwambia watu wengi unakuwako na maajenda lakini wako na uji. Kama ukikuwa ujinga, mimi nakwambia Mungu atakuacha vile vile, utabakiaka hivyo hivyo tu, utakuwa tu hivyo. Mwaka iko naenda 2026 itakuishia hivyo hivyo tu. Mwambie mwenzako 2020 kama ukuchunga ajenda yako utabakia tu 2026 itakuishia tena, utafika 2027 unasema Mungu atanibariki. Na inapita 2027 itapita, utapita, mwambie itapita na uko juu ya ujinga wako wewe. Juu ya ujinga. Mungu anataka usimame katika ajenda yako. Ukisimama katika ajenda yako na Mungu na unatembea katika uaminifu, utaona mkono wa Bwana. Sema amen. Yona kuliko kwenda wapi? Ninawi, akakimbilia wapi? Watu wengi kuliko kubakia mwa hii kanisa huko na hangaika hangaika. Wewe endelea kuhangaika hangaika tu. Watakukaribisha mwa hii kanisa, kuja, kuja. Na unaingia mwa hii kanisa, unafika, unachunga, unasema sema labda hii kanisa njoo nitaoea humu muda utaolea. Unachunga, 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 unasema hapa naweza hakuna kwangu, hapo unakimbia tena. Unaenda mwingine kanisa. Labda hapa njoo kwenye nitaoea, hapa njoo utaolewa. Hapo tena utachunga wanakusema wewe huyu tena unaenda. Labda hapa. Hapa ndio. Mimi nakwambia utamaliza makanisa yote Mombasa. Na hutapata hata chochote kile. Mungu anataka uwe na msimamo. Mungu hawezi bariki mtu mwenye hana msimamo, hapana. Mwambie mwenzako hapana. Ukitaka uone baraka za Mungu, simama imara. Ndio maana Habakuki alisema nitakaa kwa zamu yangu. Nitasimama wapi? Kwa zamu. Kwa sababu Habakuki naye alikuwa hana msimamo. Kazi yake ilikuwa iko naomba, magumu ikamupiga, akapata magumu ya mengi, njaa. Akasema sasa huyu Mungu mwenyewe niko naomba, niko natumikia na magumu iko. Habakuki akafanya nini? Akageukia Mungu hivi. Akasema naacha Mungu. Mungu akasema unaniacha? Unaniacha Habakuki, sasa na mimi nafunga mikono yangu. Akaanza kumwangalia, akaanza kuangaliana na Habakuki. Habakuki ye peke akaitika bei. Mwambie mwenzako akaitika bei. Aisha geukia, wewe mimi nauliza unaweza kugeukia Mungu hivi kweli? Sasa Habakuki aligeukia Mungu hivi. Akasema na viacha vya Mungu tangio niko naombea watu wanapona wanabarikiwa, lakini mimi maskini mnaniua, naacha vya Mungu. Akageukia Mungu hivi. Mungu akasema wewe ukinigeukie uache hautanibeba fasi, nitabaki kuwa Mungu. Mungu akasema sawa, wende sasa kule tuone mwisho wako utaenda. Habakuki akapigwa na umasikini, akapigwa Yeye mwenyewe tena akageukia tena Mungu. Akasema Mungu acha tena nikuje. Ndio ile aliandika pale aseme mwenye yake wa Bwana ataishi kwa nini? Kwa imani. Na akasema nitasimama kwa nini? Kwa zamu yangu. Kwa sababu uliona hana msimamo. Mwambie mwenzako kuwa na msimamo bwana. Sema amen. Yona kuliko kwenda Ninawi akaenda wapi? Tarshishi. Akafikiri kama Mungu anamuacha. Mimi nakwambia kama Mungu amekuchagua, hakuna nafasi utakimbilia Mungu. Utakimbilia fasi zote Mungu iko. Hata uende mumakona hapa unafikiri mchungaji hakuoni, watakuona tu. Mungu yuko nakuona pale kumakona. Kitu uko nafanya usharati pale. Wewe unafikiri mchungaji hakuoni, Mungu yuko nakuona, macho yake iko sawa. Mchungaji anione, anakuona Mungu. Mwambie mwenzako Mungu yuko nakuona. Acha ujanja. Kuna watu wako nafanya ujanja. Acha ujanja. Hakuna kitu kenye kinakoroga Mungu kama vile ujanja. Usifanye ujanja mkazi ya Mungu. Kama ni kuokoka, uokoke.
Amen.
Once. Usikuye kufanya ujanja hapa juu uoneshe mchungaji kama unaokoka sana uko wa kiroho. Haiko ile ndio itaonyesha kama uko wa kiroho. Unatembea hivi juu ya mchungaji akuone kama unaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nauliza ile ndio wokovu? Mimi nauliza ile ndio wokovu? Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unaonyesha mkiroho. Ile ndio wokovu. Mimi nauliza ile ndio wokovu? Uko naimba mkiroho. Baba, bila wewe. Na unatoa machozi. Mimi nauliza ile ndio inamaanisha kama unaokoka? Mwambie mwenzako wokovu ni matendo bwana.
Kufanana na yeye. Sema amena. Imani pasipo matendo inafanya nini? Inakufa. Hata useme kama uko Mkristo na uko mjanja ni bure, unapoteza wakati yako bure. Sema amena. Lazima usimame kama ulikamata engagement na Mungu 2026 badilika. Mwambie mwenzako badilika. Acha kuwa vile vile 2025 uko tu vile vile msharati, unabakia tena unaingia mu 2026 na usharati yako wewe. Mungu anakuangalia anasema uko mjinga wewe. Haupendi kubadilika. Lazima ubadilike. Watu waone utofauti. Waone matendo yako waseme huyu anabadilika. Wanasema wa huyu hatukuwa tunamuwazia hivi. Amebadilika. Sema amena. Yona akakimbilia wapi? Tarshish. Baada ya kukimbilia Tarshish akajikuta anaingia munini? Mumeli, si vile? Alipoingia mumeli akajiingiza mule, akafikiri kama watu hawafanyi juu watu hawakumjua, lakini watu walikuja kumtambua tu. Akajiingiza mule akafikiri Mungu hamuoni, kumbe Mungu iko namuona tu mule. Anasema huyu anafanya ujanja lakini nitamkomesha. Sema amen. Iko nafanya ujanja lakini ujanja wake utafika kwa mwisho. Iko tu mule anajikalia mule, yeye anafikiri kama iko. Unajua mtu mwenye iko na agenda iko tofauti na watu wengine. Tuko pamoja? Mtu mwenye aliitwa na Mungu iko tofauti na watu wengine. Usiende kufanya vitu vyenye wapagani wanafanya na wewe ufanye. Utajiingiza mshida wewe mwenyewe. Na ndio maana kama tuko na hiyo shida ya kuzaa kwa uchungu, unajua ilitoka wapi? Mimi nauliza hiyo kuzaa kwenu kwa uchungu nyinyi wanawake unafikiri ilitokea wapi? Si kwa Adamu kule. Sasa wewe uko unafanya ujanja ujanja, fanya ujanja. Utalia. Mshahara wa dhambi ni nini? Utalia. Acha ujanja. Yona anaingia mule, anafikiri watu wamuone, anafichama mule. Kumbe sasa Mungu akasema acha nimuoneshe huyu mtu kama hakuna nafasi kwenye atanikimbilia. Alikia kujikuta iko mule, meli inaanza kufanya nini? Inaanza kuyumba yumba. Watu wanasema mara hiyo hivi hatuyavionaka hivi. Ni vitu gani hivi? Wanaanza ona hiyo meli inaanza kufanya hivi, inaanza kufanya hivi. Kumbe ni mtu mwenye anasababisha ile ni nani? Yona. Yona mule akasema Yona, unajua wakati mtu anafanya kitu anajuaka kama ni mimi tu. Tuko pamoja? Zamiri yake ni polisi, itamwambia kama ni wewe. Hata kama utakuja unacheza cheza hapa, unacheza, lakini kwa dhamiri yako inakwambia ulifanya usharati. Uliiba, wewe uliiba tu. Uliiba. Hata kama utaonesha watu lakini roho iko nakwambia uliiba. Sasa Yona iko mule anajua kama ni mimi ndio nasababisha hii. Ilibidi wafanye nini? Yona hakuna kitu angefanya, akaenda kulala. Akaenda kulala. Alipoenda kulala, akafikiri ile kulala watamuacha. Hey, wengine wako wanalalamika, Yona iko nalala. Tena ile kulala haiko kulala ya kweli. Ni kulala ya uongo, kwa sababu alikuwa anajua kama mimi ndio nasababisha hiki kitu. Akalala, watu wanasema huyu mtu, watu wako wanalia, wengine wako wanaomba kwa lugha, huyu anaomba kwa lugha yake, huyu lakini Yona yeye akaenda kujificha, akajilalia yake. Hata watu wakasema hata kuna kitu kenye kiendeki kwa huyo mtu. Namna gani watu meli inataka kufanya nini? Kuzama, lakini yeye analala. Kwa sababu uliona hakukuwa Yesu, kwa sababu Yesu yeye alilala, hakukuwa na shida. Sema amena. Lakini Yona alikuwa na shida. Sawa? Ikabidi waende wamulamushe, wamwamshe, wamwambie Yona, Yona, sasa wewe unalala namna gani na tatizo tuko nayo? Yona akasema msinione hivi. Wakaanza kumuuliza wewe unatoka kwanza wapi? Sema amena. Yona akasema msinione hivi, ni mimi ndio mwenyewe nafanya nini? Nasababisha hii nani meli ifanye nini? Kwa sababu gani? Mie nilikuwa natumwa wapi? Huyu Mungu wenu naye kuliko iko nanituma fasi yenyewe kuko shida na matatizo, ndio maana ninakwepa Mungu. Watu walisikia bila akasema mwambie mwenzako wewe. Akamwambia Yona, hatutakubali ukuwe na sie. Nakwambia kuwa hange na Wayona. Mwambie mwenzako kuwa hange na Wayona. Na mkanisa mko Wayona. Wayona ni watu wabaya sana. Wanaweza kutuma wanakuangusha. Huko watu wako.
Kazi yao yeo ni kuangusha watu wengine. Tulishakutana na vile vitu sana. Kumbe mwambie mwenzako, kumbe ni mchawi. Na anajifanya mkiroho kabisa. Hakuna watu wanafiki sawa vile wachawi. Mchawi anaweza kukuua na yuko na kuchekea. Kumbe ule ule mwenye na kuchekea ni mchawi. Ikifika usiku anaenda kukuangia. Tuko pamoja? Tumeomba na sikia nikwambie, tumeomba na uchawi. Mimi na mke wangu tulishakunywa masumu na masumu. Tena wale watu wanatupatia masumu hawako watu wengine, waombaji, wa vijakazi wa Bwana ndio wanatupatia masumu. Anakuja anakuletea chakula. Wewe unafikiri sema anakuletea chakula ya bwema, kumbe ametia hemo nini? Sumu. Ndio maana nilikwambia uwe hange sana na mkanisa. Maana kanisa mnajaa watu wengi. Tuko pamoja? Wakasema mkamate Yona ufanye nini? Tupeni yeye. Hakuna ingine solution. Kamata yeye kwa sababu bila kufanya vile tutafanya nini? Tutakufa. Kwa sababu ana agenda. Unajua jua nini walimtupa? Alikuwa na agenda, akafanya nini? Akaasi agenda, akaenda ingine fasi. Baada ya kwenda ingine fasi ikaleta shida, ikaleta matatizo. Ndio maana ninakuambia hata kucheza na mtu wa agenda. Hauyanisikia hapa. Usicheze na mtu wa nini? Fanya mchezo na watu wengine, lakini usifanye mchezo na mtu wa agenda. Kwa sababu mtu wa agenda ana neema yenye iko tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Utakufa mapema ukicheza na mtu wa agenda. Tuko pamoja? Wakatupa Yona mu baharini. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliona kama tukiata Yona tutakuangamia sisi sote. Sasa inabidi tukamate tu huyu mtu tumtupe munini? Mubaharini. Walipomtupa wa baharini wakapata solution. Sema amena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako tembea na agenda ya Bwana. Ukitembea na agenda ya Bwana, Mungu atakusaidia. Panga agenda yako. Tembelea agenda yako. Kama Samsoni alipata shida ni kwa sababu ya ujinga ya kufanya nini? Ya kutokuchunga agenda. Samsoni akapata shida sababu Mungu alimwambia, nimekuchagua tangu ngali mtumbo ya mama yako. Wewe ndio utakuwa msaada kwa wana wa Israeli, utasaidia wana wa Israeli. Na kweli Samsoni alikuwa na nguvu yenyewe ilikuwa tofauti. Alikuwa anapiga Wafilistini mpaka wanashangaa. Lakini kitu kenye kilimwangusha nini Samsoni ni vitu viwili. Kitu cha kwanza ni mwanamke. Mwambie mwenzako kuwa ange na mwanamke. Mwambie mwenzako kuwa ange na mwanamke. Mwanamke najua watasema. Mwanaume. Mimi nakwambia hakuna dhambi mbaya. Mwambie mwenzako hakuna dhambi mbaya sasa dhambi ya usharati. Mwambie mwenzako Ukitaka upotelee mwa hii dunia, wewe uende tu mwa hiyo dhambi ya usharati. Ukitaka upotelee mwa nini? Mwa hii dunia, uende mzambi ya nini? Dhambi yenyewe Paulo anasema tufanye nini? We uliza dhambi zote na dhambi gani zenyewe zinasemewa kimbia? Ni dhambi moja tu ya usharati. Sasa wewe kama uko mjinga na uko unafanya usharati na umekuja kujifanisha hapa, mimi nakwambia umepoteza muda wako bure. Sema amena. Sasa Samsoni akaanguka kwa ajili ya ile dhambi. Mungu akampatia ajenda akasema basi kunyoe nini? Basi kunyoe nywele. Samsoni kuliko kuchunga siri, mwambie mwenzako chunga ajenda yako vizuri. Chunga ajenda yako vizuri mama. Usikamate ajenda kama ni kitu cha ovyo. Lakini nataka nikuambie, heshimia ajenda yenyewe Mungu alikupatia na uichunge vizuri, itakusaidia. Ujinga wa Samsoni kuliko kuchunga ajenda, akatoboa siri ya ajenda, akamwambia Delila, sikia nikuambie, hizi nywele zenyewe unaona, kwa sababu alimdanganya mara ngapi? Lakini mara tatu, mara pili, mara tatu akatoboa siri.
Baada ya kutoboa siri wakafanya nini? Kitu cha kwanza kenye walifanya, wakamtoboa macho. Nataka kukwambia shetani kazi yake ni kuiba, kuharibu na kufanya nini? Na kuua. Kitu cha kwanza shetani anafanya wakati anakupata, anakutoboa nini? Macho. Tunamaliza kwa mambo manne na tunamaliza. Mambo matatu, mambo manne tunamaliza. Kuna vitu vinne vyenye vinatuma mtu anafanya nini? Anapoteza, anapotea. Ni vitu vinne vyenye vilituma Adamu anapotea. Vitu vingapi? Vinne. Naenda kwa haraka haraka na tumalize kwa sababu hii topic ni topic ndefu. Ninaenda kwa haraka, tutaiendelea kwa Mungu akipenda nianzie hapa, lakini ni ndefu. Sema amena. Mungu amenipatia naye yuko ndefu na amenipatia ufunuo mbalimbali. Vitu vinne viandike vile na tunamaliza, nitaenda kwa haraka haraka. Kitu cha kwanza kenye shetani anatuma Adamu alipotea. Tuko pamoja? Kitu kenye kilituma Adamu anapotea ni vitu vinne, na vile vitu uviangalie kama vimesha kupoteza wewe na visikupoteze mu 2026. Sawa? Kitu cha kwanza kenye kilituma Adamu, Mungu anamuuliza where are you? Ni kitu cha kwanza ni dhambi. Mwambie mwenzako dhambi. Dhambi itakupoteza mu mapenzi ya Bwana. Ukipenda upotee mu mapenzi ya Bwana, kwa sababu kuna kupotea kiroho na kuna kupotea kinini? Kimwili. Ukitaka kupotea kiroho, maana Adamu alipotea nini? Alipotea mkiroho. Alipoasi wakakula ile tunda, akaenda kujikuta anakuwa nini? Uchi, akaenda kujificha kwa sababu hawezi kukaa na iko uchi. Ikabidi aende kujificha. Wakati alienda kujificha, sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anazungumza nao ana kwa ana, sauti ya Mungu ikatoka ikamkosa pale kwenye iko, kwa sababu alikuwa amefanya nini? Amefanya dhambi tayari. Ndio maana Mungu akamuuliza Adamu, where are you? Uko wapi? Alimkosa. Na wewe unakosekana mara kwa mara. Mungu iko nakuuliza where are you? Ambia mwenzako where are you? Mungu iko nakutafuta. Ni muda mrefu umepoteza muda, lakini Mungu iko nakutafuta. Ya pili, kitu kilipoteza Adamu, kitu kinapoteza mtu ni dunia. Mwambie mwenzako dunia. Ukipenda dunia, ninakwambia utapotelea mwa hii dunia. Biblia inasema mtu mwenye kupenda dunia hawezi kumpenda nani? Ni kitu kenye kinapoteza watu. Dunia hii inapoteza watu wengi sana kwa sababu ya kupenda dunia. Ukipenda dunia sana huwezi kumpenda Mungu na utapotelea mwa hii dunia. Na Mungu atakuuliza where are you? Tuko pamoja? Kitu cha tatu kenye kinapoteza watu ni mwili. Mwambie mwenzako mwili. Ukipenda mwili sana, ninakwambia utapotelea mwa hii dunia. Utapotelea, Mungu atakuuliza where are you? Kwa sababu hakuna mtu anapenda vitu vya mwili apende Mungu.
Amen.
Ameanisikia vizuri? Hakuna mtu mwenye anapenda mwili na apende Mungu.
Amen.
Ukitaka kupotea machoni pa Bwana, penda vitu vya Mungu, vya mwili sana. Ukipenda mwili sana, hauwezi kupenda Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa acha Mungu akudominate, lakini hapana wewe mwili ikudominate. Sijui kama naeleweka.
Amen.
Kitu cha ngapi? Tunaenda haraka haraka. Cha nne na tunamalizia pale. Kitu cha nne ambacho kinapoteza mtu kabisa kabisa, mtu wa nne mwenyewe anakupoteza. Ukitaka kupotea kabisa, upotee mbele za Mungu, ni mtu mmoja anaitwa Shetani. Mwambie mwenzako Shetani. Shetani hawezi hata saa moja kupenda uendelee kuwa ku presence ya Mungu. Hapana. Shetani atapiganisha kusudi ya kufanya nini? Akupoteze machoni pa Bwana. Na ndio maana alipoteza nani? Alipoteza Adamu. Kwa sababu shetani alikuja akawadanganya, akawaambia hapana, Mungu mwenyewe mko mnafuata na wadanganya. Hii tunda yenyewe anawaambia, anajua kama mtakuwa sa vile, mtakuwa sa vile yeye.
Yeye kama yeye.
Akamwambia mkule tu, akasema kweli, kwa sababu hawana vision. Mwambie mwenzako kuwa na vision na kuwa na agenda itakusaidia sana, kwa sababu mtu mwenye kuwa na agenda na vision hakuna jinsi shetani anaweza kumpoteza, kwa sababu shetani atakuja kwa njia moja, atasambazwa kwa njia ngapi? Saba. Shetani atakuja kwa mambo yote, hata kuweza. Kwa sababu gani? Una vision ya Bwana, una agenda ya Bwana. Nataka nikuambie 2026 kuwa na vision na kuwa na agenda. Ukiwa na vision na agenda, shetani hatakuweza.
Mkitembelea katika mambo ile, ninakuambia mtasimama imara. Hata hewa itakuja haitawafanya nini? Haitawasukuma. Kwa sababu gani? Muna vision kutoka kwa Bwana na muna agenda. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu.